Sasa hii inatupa ukakasi sasa kuona mwekezaji katikati ya dimbwi timu inapambania ushindi anatoa maneno kama haya, inatupa ukakasi kuona kuna kitu, maanake ameandika kuna matatizo,
Ni uhuru wa maoni, kwa maana kwamba kila mtu anaweza akatoa maoni yake, kwa hiyo na yeye anaweza akatoa maoni yake, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba taratibu zote zinaendelea kushughulikiwa, zitakapokamilika tutatoa taarifa.
Lakini anasema kuna matatizo.
Siwezi kuzuia katikati yake na maoni yake, anaweza akasema analoliona yeye mwenyewe linafaa, na mimi siwezi kumjibia kwa sababu mimi sio msemaji wake wala sio sehemu yake.
Lakini mbona amekuwa akiachwa achwa tu mara zote, anaandikaga Twitter za namna hiyo za heka heka, hasa pale timu inapokuwa katika wakati mgumu, na anaachwa tu, anaachwa tu.
Nimekwambia kwamba kwanza sisi viongozi tunazingatia sana utawala ambao unatoa uhuru wa maoni, na ndio maana tuko tayari wakati wote kuwasikiliza wote ambao wanatoa maoni, aidha wakiwa wanatoa positive au negative comments, na hilo wala hatuoni kwamba ni tatizo kwetu, kwa sababu tunaona tu ni sehemu inayokamilisha maoni, kwa sababu maoni mara zote yanakuwa na mchanganyiko. Yapo maoni mazuri na yapo maoni ambayo yanatoa onyo na mengine, yani yapo mchanganyiko. Kwa hiyo sioni kwamba kuna tatizo lolote.
Lakini wapo watu waliotoa maoni na wakapotea Simba, mtu kama Swedi Nkwabi.
Mimi sijui habari ya Swedi kwamba alitoa maoni akapotea, lakini ninachojua tu kwamba yeye mwenyewe aliamua kujiondoa na sio kwamba ameondoka Simba, bado yupo na anaendelea kushiriki kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na Simba, kwa sababu yeye bado ni mwana Simba. Tunathamini mchango wake. Haswa mimi na mshukuru, anatoa maoni. Viongozi wote waliopita Simba hakuna hata mmoja ambaye atoi maoni na ushauri wake katika uendeshaji wa klabu.
Au mwekezaji alikasirika na kikao mlichokaa jana klabuni na wazee.
Sasa hayo ni maoni yake, nadhani muwasiliane naye, yeye anaweza akawajibia. Mimi nafanya vikao na wanachama mbalimbali kila mara kusikiliza na kushirikiana nao katika masuala yanayohusu wanachama na shughuli zinazohusu wanachama.
Bwana mwekezaji jana kalizua.
Eti kalizua.
Nilisikia bwana Jemedari.
Kwani kalizua?
Si ndio hizo tweet za jana? Au jana ulikuwa umelala Jemedari? Au ulikuwa uwanjani unaangalia mechi ya Dar City wewe?
Tweet sasa
Maana unajua kuna wengine mlipitwa nyinyi, mlikuwa wakati ule unajua mechi inaendelea hiyo.
mimi bwana nilikuwa kiwanjani na ndugu yangu Wilson Huruma.
Ah, basi wewe ulipitwa.
No, sijapitwa.
Lakini ulipitwa, hujapitwa
Tweet nimeziona na tuko na Huruma baadaye tunajadili sasa, namwambia bwana hebu angalia.
Mkawa mnajadili wewe na Huruma. Bwana hii
Anarudi ananiambia bwana hebu wewe mzee, mbona kama hizi tweet zimefutwa? Nikamwambia mimi nimeona sasa hivi tu zimefutwa vipi? Na mimi kuingia hapa nikijaribu
kujiridhisha.
imefutwa. Lakini sasa kwa sababu zilikuwa zishakwenda mtandaoni na ndugu yangu Musa Jacob Mwakisu almaarufu Babu Cheche alikuwa kaziweka, ikawa tayari nishazinyakua.
Ndio.
Na nikitoka hapa na andiko lake.
Ukazibeba. Una andiko?
Wow.
Mimi nilijua
Kwa nini mambo hili lipita hivi?
labda hii kwa sababu ni mfanyabiashara mwenzio utalimezea mezea.
Tukiwa kwenye biashara tunafanya biashara.
Tukiwa huku
Lakini ukipotoka sasa tunasema umepotoka. Ndio, ndio utaratibu.
Sasa kwa nini umsemee nje kama mnakutana kufanya biashara hujai hata kumshauri?
Kwenye jambo gani? Mimi sio mshauri wake.
Hivi sio kuwa mshauri wake, si katika story.
Jemedari bwana, eti Jemedari anakuambia ukipotoka.
Yeye anasubiria naye aende akapita kashushe mzigo. Unamshauri kama mnakaa mnafanya biashara, unaweza kumwambia kirafiki tu.
Sio mshauri wake mimi.
Hicho sio kwa mshauri wake.
Yeye mwenyekiti mwenyewe kakwambia yeye sio mshauri wake au sio
Yeye mshauri wake. Mimi sio mshauri wake.
Sasa kama mtu una access ya kukaa naye na kuongea naye, si una uwezo wa kumwambia chochote bwana jemedari?
msemaji wake. Sasa swali hilo ungeweza kumuuliza mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Ngoja mimi nimwambie kitu kimoja tu ambacho unajua yeye anawezekana anakiona cha urahisi rahisi. Unajua unapomzungumzia Mohamed Dewji Mo, unazungumza na unamzungumzia mtu ambaye ni VIP. Sawa. Imagine wewe au mimi nilikuwa niko kwetu Mtwara, wala sifanyi issue za hizo za biashara ya nini.
Yeah, mpira.
Sawa, kwa sababu mimi yani Mo namuona wapi?